Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, naendelea na tafsiri ya Surat Al-Mulk na tulisimama katika aya ya 15. Inshallah tunaendelea. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi an-nushur. أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور؟ أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير. Aya 15 tulipokuwa tukielezea jana kwamba huwa alladhi ja'ala lakum al-ardha dhalula, Allah ni yeye huyo ambaye anataja sifa zote siku zote, unganisha tokea kuna tanasuq wa tanasub baina al-ayat katika sura muayyana, sura kama hii ambayo inaelezea ufalme wake na uwezo wake wa kila jambo. Huwa al-malik sahibu al-mulk biyadihi al-mulk, kwa hivyo unaweza kufanya chochote. Kwa hivyo hapa katika aya 15 kama tulivyoeleza jana, katika nguvu zake, huwa yeye alladhi ambaye jaala, amejalia, ameifanya, lakum, kwa maslaha yenu, min ajlikum, kwa ajili yenu, amejalia ardhi hii iwe dhalulan, ardhi iwe nini? Yenye kunyenyekea. Ardhi hii iwe nini? Iwe na faida kwenu. Kaidhalilisha, kaifanya iwe iweze kumsaidia binadamu kwa kuweza kuishi na kwa mahitaji yake yote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema amedhalilisha ikutiini nyinyi, ikufanyieni huduma zenu mnazozihitajia katika ardhi hii kwa muda mtakaoishi. Fa basi famshu fi manakibiha, basi tembeeni katika pande zake, pande zote. Wakulu min rizqi, na muleni katika riziki zake. Min rizqihi, yani yote uchochukua katika sehemu nduchu ya riziki za Allah. Atakatumia riziki, hajasema kulu rizqahu, min rizqihi, katika riziki yake, bimaana riziki ya Mwenyezi Mungu nyingi sana, na riziki ni kila kitu, si lazima chakula tu. Basi hapa kakusudia kulu, kuleni riziki ya kutia mdomoni. Ama arzaqullah anwa wa ashkal wa asnaf wa alwan, aina mbalimbali, riziki ilmu, riziki siha, riziki kuwa na watoto wema, riziki chochote kile, arzaki vitu vingi. Lakini katika kula pia, ambayo mara nyingi tunatumia hii tunakwenda kutafuta riziki yangu, yani kwenda kutafuta kula yangu, iko mstari wa mbele. Lakini arzaq, kila alichokuneemesha Mwenyezi Mungu ndo kajalia ndo riziki kwako. Kwa hivyo hapa katika mlo wakulu, na kuleni, min rizqihi, katika miongoni mwa riziki zake. Min, siku zote ukiona min, bimaana katika kitu kikubwa inatajwa hicho kitu kiduchu tu katika hivyo vingi au katika kikubwa. Min, katika riziki zake. Wakulu min rizqihi, angekuwa riziki yake yote basi hivyo, lakini min rizqihi, hata tone ya riziki kiduchu kabisa, basi ni katika min rizqihi. Wakulu min rizqihi wa ilayhi nushur. Haya yote kakufanyieni kwa maslaha yenu, muishi duniani msipate tabu. Na kama tulivyoelezea, kudhalilishwa kwa ardhi kumefanya ardhi iwe na faida kwenu. Kwa hivyo tizama, na wewe unatembea katika ardhi, neema kubwa aliyojalia Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapopita ukatizama ardhi namna gani Mwenyezi Mungu aliyoifanya imedhalilishwa kwa ajili ya wewe kuishi juu yake. Kwa hivyo ukumbuke neema hizi Umshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu aliyefanya ardhi, idrikuha jayidan, mudiriki mfahamu vizuri kwamba hii neema siku moja inaweza kabadilika hii. Shukuruni Mola wenu kwa neema kubwa aliyokupeni. Hata ukitizama kwa nini imekuja aya 15 alafu ghafla ikaja aya 16, aamintum man fi samai an yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur. Hivyo kweli mnadhani hal amintum, mko katika amani kweli? Mnadhani nyinyi mtasalimika kweli? Mko katika salama kweli? Mko katika amani na salama, hamna hofu wala mshipa wa kupigini abadan. Amintum man fi samaa, tutakuja maelezo yake. Man fi samai, aliyoko juu ya mbingu huko, an yakuwa an yakhsifa bikum al-ardha, hata kudidimizeni kwenye ardhi. Yakhsifa bikum al-ardha, akupelekeni nyinyi katika mdidimio huu wa ardhi, mkatumbukia chini ya ardhi. Yakhsifa bikum. Ndio kule katika Qarun, Mwenyezi Mungu kwa ile kibri yake iliyopanda anatuonesha mfano. Tazameni Qarun alifanya, fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, fakhasafna bihi wa bidarihi, yeye na kasri yake na kila kitu chake na watumwa wake na mali zake, dhahabu zake na kila kitu. Fakhasafna bihi al-ardha, hii bi ardha ikimchukua na yeye ikimpeleka. Na khasf bimaana nini? Kudidimia, na chini ikatoka ndani kaja nje na nje kaingia ndani. Hii maana yake khasf. Mfano wake, mfano idha zulzilatil ardhu zilzalaha, inapotokea zilzal, tetemeko, wa akhrajat al-ardhu athqalaha, na ardhi ikatoa uzito wake uliokuwa ndani ya batini al-ardh, tumbo la ardhi ikatoka nje ikadhihirika. Na hii khasfu ndio maana yake amintum, yani kataja masala ardhi ikaja pale pale kwamba mnaona raha na starehe, ardhi imedhalilishwa na nyinyi mnakula kila kitu, mnafanya hilo, halafu mjifanyie mnavyotaka, mfanye maasi, mfanye nini, jeuri zenu, dhulma na maovu yote katika ardhi hii, halafu mtakuwa mnafikiri mko katika salama. Mjue hii katika mulki ya Allah, huu ni ufalme wa Allah, wakati wote anaweza kufanya jambo. Amintum, yani mnahisi kama mko katika amani, kama kwamba Mwenyezi Mungu hana nguvu za kufanya jambo lolote, kama kwamba hii ardhi imekaa tu wenyewe bila kuumbwa, na yule aliyeumba ana shuruti zake za kuishi katika ardhi. Mwabuduni yeye, mnyenyekee, mwogopeni, mtekeleze maamrisho yake, jiepushe na makatazo yake. Haya ndo katika mambo ambayo anataka Mwenyezi Mungu, ili muwe na nyie pia na Mwenyezi Mungu akushukuruni, akuzidishieni, mushukuru. Wala in shakartum la azidannakum, mkishukuru tutakuzidishieni na mtakuwa watu bora kuliko watu wengine. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, mtakuwa bora watu kuliko wote katika umma zote. Lakini taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, mnaamrisha mema na mnakataza mabaya. Lakini jua yote haya itangulie watuminuna billah, na muamini Allah. Muamini Allah, yeye ni mweza kila jambo. Hampo katika amani wala salama. Mshukuruni, mnyenyekee. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, lau isingelikuwa wazee wenye kurukuu na kushukuru na kufanya ibada, laula shuyukhun ruk'a, na kama singelikuwa watoto wachanga wenye kunyonyeshwa, wa atfalun rudhaa, na singelikuwa hawa wanyama. Mwenyezi Mungu anawahurumia hata wanyama kwa rehema zake, walbahaim rutaa. Lau isingelikuwa wazee wenye kusujudu na kurukuu, wenye kuomba dua kwa unyenyekevu mkubwa, na watoto wachanga wenye kunyonyeshwa, wananyonyeshwa, bali atfalu rudha, Walbahaim ruta, na ingekuwa si wanyama, wanyama ambao wenye kula katika majani, katika sehemu za ardhi, katika mazao, katika nini, basi Mwenyezi Mungu angelishusha ardhi, angeshusha adhabu yake kwa watu, wakadidimiza, wakateketeza. Na kwa sababu aina hizi tatu hawana makosa, kwa nini Mwenyezi Mungu alete adhabu yake kwa wale watatu watakaumia bure? Zama rehma hizo. La isingelikuwa wazee wenye kurukuu, wazee wana makosa gani? Kwa time zao zote katika ibada, katika kurukuu na kusujudu na nini. La isingelikuwa shuyukhun, heshima ya uzee na heshima ya ibada zao na unyenyekevu wao na ibada zao, la ingelikuwa sio shuyukh au watoto wachanga wana makosa gani? Wako katika hali ya kunyonya wale, hawajaandikiwa makosa. Au wanyama na makosa gani? Wanakula tu wanyama, hawajakalifishwa kufanya ibada chochote, lakini hata hivyo wanamsabihi Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua. Ingelikuwa si hawa, angelishusha adhabu yake Mwenyezi Mungu kwa binadamu jeuri. Amintum, mnafikiri mko katika amani kwamba haitotokezea an yakhsifa bikumul ardha, Mwenyezi Mungu akakudidimizeni katika ardhi nyie pamoja na mali zenu na kila kitu chenu na magari yenu na majumba yenu na kila kitu. Faidha hiya tamur, tahamaki unaiona hiyo inatikisika, inagonga gonga, ina nini, inazama. Mko katika amani mnafikiri? Sababu kutajwa kwamba Mwenyezi Mungu amejalia ardhi dhalulan ndio inakwenda sambamba na hii aya. Basi ikiwa kajalia hivyo, mjue kwamba kwa rehema zake huwa Arrahman, huwa Arrahim. Arrahman, sura hii imejaa Rahman ndani yake. Kwa rehema zake amefanya hivyo, na nyie maasi yamejaa, yamekithiri katika ardhi hii. Hebu fikirini, ikitokezea ghafla mtetemeko wa mdidimiko wa ardhi, watu wakazamishwa chini ya ardhi, wakamezwa na tumbo la ardhi. Amintum. Kwa hivyo hapa imekuja jambo hili kama kukumbusha hii neema, kumbeni wakulu min riziki, mjue haya yote. Ikiwa hamjatokezewa kudidimizwa, basi wa ilaihi nushur, kufufuliwa utakuwa ni kwake Allah, utafufuliwa. Ukae ukijua unatembea katika ardhi, uko katika mtihani. Tekeleza yale unatakikana wewe kutekeleza. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, atizame nani katika nyie atafanya amali njema, na sio ngoje mpaka kufa kwake. Iwe kila mara unazingatia, unakula riziki ya Allah, unakwenda katika ardhi ya Allah, unatumia kila kitu alichokupa Allah, kila unachokigusa wewe basi kutoka kwake Allah. Tayib, hii riziki ina muda wake mwisho, halafu baadaye utakwenda kwa Allah, wa ilaihi nushur, kwake utarudi. Tayib, ukirudi utasema nini? Swala. Tayib, wacha kwamba sio mpaka ukafa ilaihi nushur, isikija yumko katika amani kweli nye. Hebu mkae mzingatie hii neema mliopewa, ikija ikaondoka ghafla kwa vitendo vyenu. Mwenyezi Mungu anaadhibisha watu wakati mwingine kwa vitendo vyao, wayafu an kathir, na anasamehe mengi. Kwa hivyo kuweni katika amani kwa utekelezaji sharti zake Mola. Amintum man fi samaa yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, mara tahamaki hiyo inadidimia. Na hapa imetajwa ardhi kwa sababu inayokwenda pamoja na aya iliyotoka aliyojalia ardhi dhalula. Kwa hivyo tembeeni juu yake, mle katika riziki zake, lakini mjue siku moja mtaiacha, mtaiaga dunia. Halafu akataja masala yenye kuhusu ardhi, yakhsifa bikumul ardha. Halafu baadaye akataja kutoka mbinguni, am amintum, ama mnadhani mmo katika salama kweli? Man fi samai, kwa yule aliyeko juu. Man fi samaa, kwa yule aliyeko juu. An yursila alaikum hasiba, kwamba yeye hatokupelekeni, hatokuleteni hasiba. Hasiba nini? Ni mawe madogo madogo, changarawe, kwamba yeye hatokuleteni hivi changarawe bila kaa. Madha katumia neno kwamba nini? Yursila alaikum, irsal kupeleka kitu, kukituma kitu, kupeleka kitu. Ina maana kuna mwendo kutoka kuelekea, kutoka pahala kwenda pahala. Na hivi changarawe vitachukuliwa na nini?
Ikiwa si tena upepo mkali, lazima kiwe kimbunga. Kwa hivyo akakuleteni hicho kimbunga, kikija basi kinakuja kwa upepo mkali wa kuweza kubeba changarawe mpaka zikawa ndio sababu ya kuadhibisha kaumu. Yursil alaikum hasiba, ina maana hasiba haziwezi kwenda kutoka pahala kwenda pahala pengine ila kwa upepo mkali, upepo wa kuweza kuchukua vichangarawe na kwenda kupiga na kusababisha maangamizi. Kwa hivyo ayursila, mko katika amani kweli, man fi samaa yursila alaikum, kukupelekeni hasiba, kimbunga chenye kubeba changarawe. Na bila shaka hichi kimbunga, adhabu hii inatoka juu, adhabu kwenye ardhi kudidimizwa, adhabu imetoka kwenye juu, kwenye upepo huko juu mkali. Anasema ikiwa adhabu inatoka kulia au kushoto, mbele au nyuma, unaweza kuitazama ukafikiria upesi upesi njia gani ya kujikinga, kama unaweza, lakini adhabu inatoka juu inakuwa kali zaidi, kubwa zaidi. Hapa imetangulizwa adhabu ya kudidimizwa katika ardhi, halafu baadaye adhabu kutoka juu, kutoka samaa, upepo mkali ukichukua vichangarawe na kusaweka ndio njia ya kuangamiza. Yursila alaikum hasiba fasatalamuna kaifa nadhiri, mtajua vipi maonyo yangu ambayo hamjatekeleza. Kwa hivyo adhabu yangu itakuwaje? Inapokuwa imetaja ardhi dhalula juu, ikaja mwanzo kutajwa adhabu ya ardhi, alafu adhabu ya juu hewa mbinguni, upepo mkali. Ilipokuja katika aya malaika walipokuja kwa Nabii Ibrahim na kuambia kwamba tunakwenda kuangamiza ardhi ya Sadum, ilikuwa Palestine. Sadum ni ardhi ya watu wakiishi watu wa kaumu Lut, hawa kaumu Lut hawa, na wakifanya mambo yao ya kaumu Lut, ya kuingiliana wanaume kwa wanaume, ndio wakastahili kuadhibishwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema walamma jaat rusuluna Ibrahima, walipowajia wajumbe wetu, yani malaika waliotumwa wakienda kwa Nabii Ibrahim, akawakaribisha, akaogopa watu, kawaletea ndama mzima, kamchoma choma, biijlin hanid, ijl, ndama alikuwa mzuri, kanenipa nepa, kawiva uzuri, anapeleka. Walivyoona mikono yao haisogei katika chakula, akaja na hofu, kaambia usiogope, tumekuja sisi kukubashiria kwamba mkeo Bibi Sara atajifungua mtoto Ishaq, na tumetumwa kwenda kuangamiza watoto wa binamu yako, wafuasi wa binamu yako Lut. Lut alikuwa binamu yake nani? Ibrahim. Familia moja na wakati mmoja, katika mitume waliokuja wakati mmoja Ibrahim na Lut, akaenda kuangamiza kule, wakatoka malaika wale wakaenda. Aya zinasema kwa wazi kama ni malaika, ambayo tutakuja kueleza man fi samaa nini la kusudiwa sasa hivi. Lakini hapa tena walipotoka, walamma jaat rusuluna Ibrahima, basi walipokuja wajumbe wetu nao ni malaika kumjia Ibrahim bilbushra, kwa kumbashiria kwamba Bibi Sara mke wa mwanzo, mke mkubwa, atazaa Ishaqa. Wakati alipokuwa tasa hazai, akaambia basi muoe Bibi Hajar yule alipokuwa zawadi kutoka Misri, muoe awe mkeo, hasa ukapata mtoto, maana unatamani mtoto kwa ajili ya kushika kazi yako hii ya utume ya kuendeleza. Muombe, nenda kamuoe. Akamuoa Bibi Hajar, akazaa naye Ismail. Sasa wivu ukazidi tena, akaambia basi mpeleke katika ardhi ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, katika nyumba yako Mola isikuwa na ziraa wakati huo, kamweke karibu na Kaaba Makka, baina Safa wal Marwa pale, akamweka pale. Jamani, mtutupa hapa, Allah amekuamrisha. Bibi Hajar anauliza, au unajifanyia mwenyewe? Nimeamrisha. Basi kwa Allah kaamrisha, hatututupa Allah, atatutazama. Huyo akarudi zake. Ibrahim kenda Babylon, Iraqi, akaenda Falastini ndio alipoishi zaidi, alafu akaenda Maka na kumwacha bwana Ismaili pale, ikawa vipande hivi vitatu baina Babylon na Falastini na hii sehemu za utukufu katika sehemu hizi tatu, Maka na hasa na Falastini, Sair bi mahbat alwahi, sehemu ambayo wahi mwingi ukishuka katika mitume mbalimbali, Ibrahim na Ismaili na Ishaqa na Yaqubu na watoto wao na watoto wao na Yusuf na wengineo na waliofuatia. Sehemu muhimu sana ya Falastini, sehemu patukufu katika alalam alqadim, the old world, miaka zamani. Kwa hivyo ukitizama Nabii Ibrahim baada ya kubashiriwa kwamba atazaa, hayo utaikuta katika Surat Hud na utakuta katika Ankabut hapa aya hii ya Ankabut aya 31, na utakuta kisa hichi katika Surat Dhariyat, qala fama khatbukum ayuha almursalun, kule mwanzo wa juzu ya 27 akaelezea kwamba sisi tumekuja kukubashiria utapata, na mwanamke aliposikia kwamba atapata mtoto akapiga makelele, akajipiga uso, mwanamke hakimu tasa tazaa, kaambia amri ya Mwenyezi Mungu amekujalia utazaa na mwite mtoto Ishaq. Kwa hiyo mtoto wake wa pili Nabii Ibrahim Ishaqa kwa bibi, kwa mke mkubwa bibi ya Sara. Taib, alafu alipokuja kumbashiria kwa atapata mtoto, qalu, wakasema inna muhliku ahli hadhihi alqarya, hakika sisi tunaangamiza ahli ya kijiji hichi, kijiji cha Sodom. Sodom wanaita Sodom kwa kizungu, eh? Wakati our messengers came to Abraham with the glad tidings, na kuwabashiria yani, they said verily we are going to destroy the people of this, yani Lut, ardhi ya Lut walipokuwa wakikaa na watu wake ambao wakifanya laana ile. Lut's town mji wao, the town of Sodom in Palestine, mji wa Sodom, Sodom unaitwa, eh? Kwa hivyo ndio watu wakasema, hata kwa kizungu watumia neno sodomite, hii laana ya wanaume kwa wanaume, eh. Au wanasema amal qaum Lut kwa Kiarabu, amali vitendo vya kaumu yake Lut, eh. Kwa hivyo hapa alafu akasema inna muhliku, hakika sisi tutaangamiza ahli hadhihi alqarya Sodom. Kwa nini? Kwa nadhara. Kwa hivyo hii dalili kwamba nini? Kwamba malaika walikuwa wanapewa hii special mission, kazi hii ya kubeba majukumu ya ardhi, wakiwemo wa kuangamiza, wa kuleta hewa, wa kufanya hivi na hivi, wanahudumia, kila mmoja akapewa jukumu. Kwa hivyo hapa tutakuja kueleza man fi samaa. Moja katika sababu zilizotajwa ni kwamba nini? Malaika walikuwa mbinguni waliokalifishwa, kama walivyokuja kwa Tairan Ababil, waliosema kwamba ni Jibril aliwatuma Tairan Ababil na kuwaleta, kwa sababu wao wameshakabidhiwa kazi na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Malaika kila mmoja na kazi yake, kila mmoja na kazi yake, wenye kutoa roho, wenye kutumwa na kazi mbalimbali, wanaziati gharqa wanashitat nashta wasabihati sabha, wanaelea tu na kuogelea katika anga kubwa la space na kwenda mbinguni na kushuka na kutekeleza maamrisho wanapewa. Wallahu yudabbiru al-amr, yeye ndio mwenye kudabbir kila jambo katika ardhi yetu hii. Kwa hivyo hapa malaika wa pia wanaweza kuwa aamintum, hivyo mnafikiri mna katika amani. Man fi samaa, yule aliyekuwa mbinguni. Man, yule ambaye fi samaa. Moja katika tawil man fi samaa ni kwamba ikiwa Jibril au malaika wenye kukalifishwa kazi za duniani, wanasema kazi ya kudidimizwa, yakhsifa bikum al-ardha fa idha hiya tamur, maana hilo inatikisika tikisika inapasuka pasuka, hiyo inadidimia, fa idha hiya tamur. Na ikiwa taban hii tahdid, kemeo na tisho, kitisho kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanatisha watu kwamba Nyinyi mkae mfanye mambo yenu, mjue kwamba ikija adhabu na kudidimizwa hamna salama, muogope. Man fi samaa, katika ayati ambazo mutashabihat wanasema, na watu wamekwenda katika njia mbalimbali za kuelezea mal maqsud bi man fi samaa, man yule ambaye fi katika samaa mbinguni, yule alikuwa mbinguni. As-sahaba watabiina watabi'i tabi'in, na karne tatu za mwanzo zile walikuwa wanaogopa sana kuleta tawili. Wakipita katika ayati kama hizi za mutashabihat, walikuwa wanaelezea kama zilivyokuja na muradi wake, wallahu alam. Muradi wa aya hizi makusudi yake Allah wahdahu alam. Kwa hivyo walikuwa wanapita bidun tawil, bila kuchambua na kuelezea, kama arada Allah. Man fi samaa, man fi samaa, aliyekuwa mbinguni na Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala. Wanarejesha ilmu yote kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtakasa Allah, ametakasika na kila sifa za viumbe. Maa tanzihi almaula, wakisema man fi samaa, lakini Allah wanamtakasa bilaisa kamithlihi shay, hana mfano wake Allah kabisa. Baada dhalika wanaiacha aya kama vile man fi samaa, man fi samaa. Sasa maana yake nini? Wanaogopa atafwidh, wanaita wayufawidhuna al-amri ila Allah, wanaacha Allah kama alivyokusudia mwenyewe, ndio hivyo hivyo, uko katika usalama. Kwa sababu ukianza kusema Mungu uko pale kadha na Mungu kwa hivyo, unakuja tena masuala, kwa sababu masala muhimu sana kuleta picha yote ukafanya kamithlihi shay, walhali yeye akasema laysa kamithlihi shay, hana mfano wake, kwa sababu mifano ya vitu vyote kama tunajua jambo lolote ambalo unaweza kuliona, unaweza kulihisi kitu kenye matter, any matter, wanasema matter has weight and it occupies space, ina uzito fulani na inachukua pahala yahwi almakan. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye Subhanahu wa Ta'ala ambao wanasema watu wasema la, hii aya ikusudii Allah man fi samaa, alikuwa mbinguni. Kwa nini? Kwa sababu ikiweka pahala alipo mbinguni itakuja kwa Allah tabaraka wa taala, la yahwihi makanun wala yahudduhu ma zaman, hakuna pahala ambapo Mwenyezi Mungu kwamba akae, kwa sababu yeye alipokuwa fil azal, kabla kila kitu kuumbwa, hakukuwa katika pahala, na hiyo makan makhluq imeumbwa. Kwa hivyo kabla yake alikuwa wapi? Swala linakuja hapo, masala kukanganya, hasa masala ya Mwenyezi Mungu na hikma kubwa kwamba Mwenyezi Mungu awache watu hivyo wasijue ukweli wa mambo, ili watu wawe wajinga wajichote, ila ile elimu wanaopewa na Mwenyezi Mungu, na hiyo wanaopewa Mwenyezi Mungu walete tawili mbalimbali, alafu mwisho sema Allahu a'lam. Huu ndio utukufu wa Mwenyezi Mungu, anakufanyeni kwamba msisogee katika ilmu ya Allah kabisa, mkajifanya sisi nusu ya Allah kwa kujua astaghfirullah, au robo ya Allah kabisa. Tunapokuja masala haya tutaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu walisema kwamba hawezi kuwa ni Allah alikuwa sawa, inaweza kuwa malaika, inaweza kuwa Jibril. Jibril ndio alotuma Tair Ababil, wanasema kapiga. Na hii ndio kwa maana Tair Ababil Makureshi wanajua uzuri, ndio kaja awalam yarau ila tairi fawqahum, kaja aya inayofuatia baadaye, tutazungumza baadaye. Lakini hapa kwamba Mwenyezi Mungu ikiwa la yahwihi makanun, kwamba hakuna pahala ambapo ikamweka Allah, Mwenyezi Mungu akawa anakaa, wala yahuduhu zaman, wala wakati hauwezi ukambana. Alikuwa katika wakati fulani, lakini baada ya wakati fulani alikuwa yupo. La, la, ma laisa huwa Allah, lianna Allah laisa kamithlihi shay, huwa sio Allah kwa sababu hana mfano wake kabisa. Ni Allah tabaraka wa taala. Faqad kana qabla khalqi almakan, alikuwepo kabla ya kuumba pahala makan, wa kabla khalqi zaman, na kabla kuumba wakati, wa huwa al'an ala ma alayhi kan, Na yeye sasa hivi yupo katika hali ile kama alivyokuwa kabla, min al-azal ila al-abad. Kwa hivyo kuweza ukasema ukampachika Mwenyezi Mungu pahala au ukasema Mwenyezi Mungu katika pahala, hata katika ardhi yetu yupo pia. Masala kwamba hii hata kabla hapo ilikuwa wapi? Kabla kuumbwa hii ardhi, na ardhi makhluk imeumbwa kwa wakati fulani ambao wakati Mwenyezi Mungu alipokuweko hakuna vitu vyote vilivyoumbwa hivi, kaviumba mwenyewe kwa kuvianzisha kwa mara ya mwanzo. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akusudiwa katika hii aya inaweza kuwa malaika kama Jibril au malaika wengine almufawadhuna bihadha al-amr, waliopewa makazi ya kuishughulikia hii dunia, na wengine wakasema kwamba inaweza kuwa ya Jibril au malaika au inaweza kuwa man fi samaa, uluu sultan walqahr walquwa, nguvu za Mwenyezi Mungu likatumika hapa. Inshallah hii man fi samaa tutaikamilisha tena kesho na tupate kuichambua zaidi, halafu tutaendelea baadaye. Wa bihadha naktafi, wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.